Nunua gari kwanza. It is very important. Gari ni CV katika maisha yako. Gari linafunga midomo ya watesi wako. Gari linawakumbusha maadui zako kwamba unaweza ukajenga. In fact, kuna sehemu nyingi ukienda wanakuuliza una gari, kama unataka kukopa. Wanakuamini kwa gari, sio iPhone, gari. Gari ni CV pia hata kwenye mapenzi. Unapoenda kumtongoza mwanamke, anaangalia umekuja kujaje. Akiangalia huko nje haoni ya dalili yote ya matairi. Ni minus hiyo. Gari ni muhimu sana. Gari ni muhimu hata unapoenda kwenye site. Unapokuwa nalo unaweza ukatoa oda. Wekeni pale mifuko ya sementi wakakusikiliza. Wewe nenda kwa mguu uone mafundi wako watakavyokudharau. Nenda kwenye msiba hapa huna gari afu umevaa ile miwani meusi. Kuna namna unafanana kama mtuhumiwa aliyemuua marehemu. I'm telling you. Mtabambikiziwa makesi bila kupenda. Nunueni magari. It is important to have a car. Sio kila mtu atafika nyumbani kwako na kuona hizo TV ulizonunua, sofa set ulionayo, lakini unapoendesha gari watakuona mitaani. Gari inafunga midomo ya watu. Yaani ukiwa na gari hata wachawi wanaokutafuta wakikuona, huyu mtu sio wa kawaida. Gari ni muhimu. Ukiwa na gari huongei sana. Kuna marafiki wengi utawapata kwa sababu una gari. I'm telling you the truth, hamwezi mkaelewa. Sasa kama mnaamua kukasirika, it is up to you. Lakini nunueni magari, msije mkafa bila kuendesha gari. Babu alikufa hajaendesha gari. Baba afya inasuasua. Wewe umeweka umesave huko pesa, mwaka huu hapo unakaribia kuisha, hujanunua gari. Very stupid. Nunua gari. Nunua gari. Unaona hiyo hapo mkoko 2024 hapo. Bongo haipo hii. Tunaziendeshea hapa Canada. G-Wagon iko nyuma hapo. Gari nao kuja. Nitafunga mitaa, subiri. Alafu naandika nyuma Le Professor. Wewe. Kila mtu atashangaa kuna Mtanzania ameingia Canada hapa. Watajua kuna Mtanzania yupo Canada hapa. Anaitwa nani? Le Professor. Nunueni magari, acheni ubaili. Nunueni magari, acheni ubaili.